Na mtazamaji, karibu nikupe vidokezo ambapo tunaanzia na masuala yanayofungamana na utovu wa usalama ambapo wenyeji wa Garissa wanaopakana na makazi ya wanyamapori wametakiwa kutoa ripoti ambayo itakuwa inawasaidia sana maafisa wa usalama kutibua visa vya ugaidi na uwindaji haramu ili kuboresha utalii kaunti hiyo. Kulingana na afisa mkuu wa huduma za wanyamapori kaunti ndogo ya Ijara, Aden Alio, kaunti ya Garissa haijavutia watalii wa humu nchini na wa kutoka nchi za nje kutokana na tishio la kiusalama na kuwataka wakazi kushirikiana nao ili kurejesha usalama. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya utalii ulimwenguni, Alio pia aliwatahadharisha wenyeji dhidi ya kuharibu mazingira, akisema ni makazi ya wanyamapori.
Beeraley. Again, we are riverine.
Kijumla. Hatuwezi sema ati mambo ya usalama tumeachia.
Usalama ya watalii ni kitu muhimu. Hatuwezi kuleta utalii both domestic and foreign to this region bila usalama. Usalama ni kitu muhimu sana. Tuhakikisha kwamba element ya insecurity, wale ujangili inatusumbua, hali yote akiwa wananchi na serikali tushikane mkono to eradicate issue insecurity, area iwe peaceful, ndio twende tulete investors tuweze tusaidiana katika conservancies yetu, katika sanctuaries zetu, waweze waangalie tupate pesa, vijana wapate ajira na nchi ipate maendeleo yaendelee.
Mimi sijawahi kuona. Tulikuwa na district monitoring and evaluation committee, kulikuwa na provincial monitoring and evaluation committee, lakini ma NGOs yetu ambayo supporting community conservancies, naona hakuna monitoring and evaluation.
Naye mratibu wa bonde la Ufa Abdi Hassan amewakashifu maafisa wa serikali wanaohusika katika visa